Na I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo tumekutana ndani ya Mpalla Update na kuhakikisha kila kitu ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii unakipata kiurahisi kabisa. Na siku leo nimemtembelea mwanafamilia, naweza nikasema ni mwanafamilia kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukikutana naye. Niko na Mr Pimbi, tumefuata fact zake pamoja na busara kuja kuzungumza naye. Mambo vipi Mr Pimbi?
Mambo safi. Ukinitaja mimi malizia kiboko yao, alafu malizia mwarobaini.
Mwarobaini wa kina nani maybe?
Mwarobaini, wewe mwarobaini unatibu magonjwa zaidi ya 40. Mwarobaini hao wanaobugibugi.
Sawa. Mr Pimbi, jana limefanyika tukio kubwa sana. Of course limekuwa popular sana kwenye mitandao ya kijamii, ni kama taifa zima lilikuwa linaangalia ni kitu gani ambacho kitafanyika pale Serena. Kijana Makonde Harmonize akimvisha mpenzi wake pete Kajala. Mr Pimbi, ile tukio ulilipata ukiwa sehemu gani?
Niko zangu, niko nyumbani kwangu, nimetulia, nimerelax, na kunywa juisi taratibu, juisi fresh, ndo naona upuuzi huo.
Familia ina furaha kabisa, watu wanasherehekea, mama pamoja na mtoto, baba pembeni, baba anamvisha pete mama, mtoto anafurahia. Mr Pimbi, hii jambo limekukumbusha wapi? Moment kama hiyo ushaipitia?
Hivi ni vitu vya ajabu sana. Ukisikia wazee wetu wanakuambia hizi ni zama za mwisho. Hizi ndio zama za mwisho. Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba hizi ni zama za mwisho. Ukishaona watu wamefikia hatua ya kujichomoa fuse, watu wamefikia hatua ubongo ni kama umeganda. Mimi naona ni watu ambao inawezekana wamefanya surgery ya kuondoa mshipa wa aibu. Hawana mshipa wa aibu. Unamvisha pete. Kwanza yule mwanamke ni ajuza.
Unaposema ajuza maana yake nini Mr Pimbi?
Ajuza si bibi kizee. Wewe hujasoma Kiswahili ndugu yangu sekondari. Sekondari tulifundishwa Kiswahili, tuliambiwa ajuza ni bibi kizee. Sasa unamvisha pete ya bibi kizee, ajuza. Unaenda kwa bibi kizee? Yaani vijana wote hawa hujawaona, unaenda kujitwisha kwa bibi kizee.
Mr Pimbi, nataka mwanamke anatakiwa aolewe akiwa na miaka mingapi? Labda mwanamke ambaye alikuwa kwenye ndoa kaachika, maybe ya kuolewa amefikia miaka 50, hataki kuolewa?
Kidunia mwanamke anapofikisha miaka 18 anastahili kuolewa. Kidini mwanamke anapokuwa tayari amekusha bale, amevunja ungo, anaruhusiwa kuolewa.
Okay, nataka nifahamu Mr Pimbi, kuna jamii watu tumezoea kwamba mwanaume wa miaka 60 anaweza kaoa hata kigoli cha miaka 18, miaka 20. Anaweza kampita hata mwanamke miaka 10, miaka 15. Na kuna jamii ikawa ni fresh kabisa. Tunaona wazee wanatembea na mabinti fresh kabisa. Kwa nini Mr Pimbi unaona ni ajabu sana mtu mwenye miaka 40 hata 30 akadate na kijana mdogo? Kwa nini unaona ni ajabu sana hadi unaona kama ni mambo ya kipuzi?
Kwa mwanaume anaweza akaoa binti mdogo na isiwe ni tatizo, kwa sababu mara nyingi hapa nakupeleka kwenye sayansi, somo la reproduction. Mwanaume mpaka afikishe miaka 60 70 na bado nguvu za kiume zitakuwa bado zipo, yaani nguvu atakuwa nazo. Kwa hiyo mwanaume anastahili kumuoa binti mdogo. Mwanaume mara nyingi huwa tunachelewa sana kukata nguvu. Mwanamke anapofikisha miaka 45 40, nguvu na hamu ya tendo ya ndoa inakata. Sasa wewe unaenda bado ni bwana mdogo. Hebu niambie, yule ukimwangalia ana miaka labda 20 na yule mshikaji yule msigalapoli yule ana miaka labda 29 labda 28 au 30. Sasa mchukulie miaka 28 29 30. Mwanamke ana miaka 45. Kwa hiyo mwanaume akishafikisha miaka 35, mwanamke atakuwa tena hatamani. Yaani mtagawana vyumba. Sasa mwanamke hamu inapokata, itabidi mgawane vyumba sasa. Wewe lala chumba hicho na mimi nalala chumba hicho, kwa sababu hana hamu tena.
Mbona vijana wa saizi wanakula mamama wanaita mashangazi? Kwa nini si kijana yuko na shangazi yake pale? Kwa nini unaona hii haijakaa poa?
Ni shangazi mwenye miaka 38, 35, sio 45. 38, 30, 33, 38, at least kidogo 40, anaishia ishia hapo. 45. Sasa wewe mwanamke unayemzungumzia wewe, sisi tunamjua ana miaka 45.
Okay, unauzungumziaje ujasiri wa Harmonize kukaa mbele za watu kutokana na yote ambayo alikuwa yametokea, jinsi alivyoomba msamaha kwenye mitandao ya kijamii, afu kizingatia ni msanii mkubwa, amekaa mbele za watu, mbele ya media, anaomba msamaha, anakiri. Watu wanasema Harmonize ni jasiri na vijana wengi tunatakiwa tuige mfano Harmonize. Unapokosea Hata kama una ukubwa, una umaarufu, toka hadharani, omba msamaha. Unazungumziaje ujasiri wake wa kuomba msamaha mbele za watu na akafikia hatua ya kumvisha pete mpenzi wake Kajala?
Yaani nikiona mwanaume rijali kabisa anaiga mfano kwa sigara poli, kwa huyu mtu sigara poli, huyu sigara bwege anayekula sigara bwege, nitampiga mawe mpaka nakufa. Mwanaume yoyote nikiona na nikigundua kuna mwanaume yoyote dunia hii anaiga mfano kwa huyu mtu wa sigara poli, huyu anayekula sigara poli huyu, nitakupiga mawe mpaka unakufa. Yaani nakupiga mawe sikuachi mpaka unakufa. Sio mtu wa kumwiga. Unamwigaje? Unamwiga mtu ambaye ameifanya Tanzania kuwa Jamaika? Unamwigaje? Mtu ambaye ameihalalisha bangi, amefikia hatua bangi amehalalisha, anakula tu wida. Unafikiri anayoyafanya ni yeye? Ni wida ile. Widi, wenyewe wanakuambia widi, ni widi.
Okay. Lakini siku ya jana hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamempongeza Harmonize, watu wengi wamempongeza Kajala na watu wamefurahia kuona kwamba penzi lao sasa linachanua, wamefungua ukurasa mpya. Watu wanasema Mr Pimbi ndo ambaye amebaki kuwa na chuki. Mr Pimbi, ni kitu gani ambacho kinaukasirisha kuna ile kapo ya wale watu? Kwa nini hutaki kuibariki hata kwa maneno mazuri tu matatu?
Sasa waliompongeza ndo wanafiki. Hao waliomtoa pongezi ni wanafiki, sio wa kweli. Wakiwa wa kweli hawawezi kupongeza upuuzi kama ule na ujinga kama ule. Mwanaume ambaye alitongoza binti yako akatuma picha za utupu, mkaachana, kakubembeleza, kaenda showroom kwa rafiki yake, sisi tunamjua na rafiki yake yuko Mwananyamala hapo anaitwa Abduli. Ana showroom. Kaenda kwa rafiki yake kachukua zile renji kazipeleka kwake, kaprint ile nini wani ile, kamaliza kabandika bandika, kachukua video kamaliza, zile gari zimerudi showroom.
Sasa kama ingekuwa ni kweli hizo gari zimechukuliwa showroom afu zimerudishwa, nafikiri kweli mwanamke angekubali? Kwa sababu msamaha ulikuwa umewekwa na range mbili. Yaani gharama ya msamaha ambao Harmonize alikuwa ameutumia ni zile range mbili. Unasema zilichukuliwa showroom. Kama zimechukuliwa showroom, mwanamke si angekataa?
Ile si drama tu. Sasa ile si drama ndugu yangu. Yaani wewe unakuwa mbali na hilo, ile si drama. Amchukulia yule renji mbili, si renji tatu. Mama yake unajua anatembelea hali ya new model.
Kwani hali ya new model milioni ngapi mzee wangu?
Gari gani ile milioni 25, 23, 18 unapata barabarani?
Ni ndogo hiyo hizo hela.
Ndio mwanamke anaenda kumchukulia renji, mama yako anatembelea nani hali ya? Hali yenyewe imegongwa gongwa, mama yako anatembelea gari inagongwa kweli? Alafu mwanamke anaenda kumnunulia renji tatu. Kama ndo wewe demu wako unaenda kumnunulia renji tatu. Wewe. Alafu mama yako hali anayotembelea matairi vipara na imegongwa gongwa. Wewe unaweza hivyo? Wewe hujui kama mama yake gari anayotembelea ni matairi yake ni vipara na imegongwa gongwa huko kijijini. Wewe hujui hilo?
Sasa tujui kama wewe unafahamu ndo unatakiwa utuambie hapa mzee wangu.
Tunakupa sasa ndani. Gari anayotembelea mama yake seat cover zimeoza. Seat cover zimeoza. Gari anayotembelea ile matairi ni vipara. Gari imegongwa gongwa, sijui inapelekwa shamba huko, sijui inafanya. Alafu mwanamke unaenda kumnunulia range.
Hivi Mr Pimbi, unafikiri bi mkubwa amefuata nini pale kwa Harmonize? Kama unasema Harmonize hana hela, bi mkubwa amefuata nini pale? Kajala amefuata nini kwa Harmonize kama pesa hakuna?
Umekuja vizuri. Wale wazee wanaostaafu nani wanatafuta nini? Si pension. Sasa yule mwanamke anatafuta zake pension ya uzee. Kashajizeekea anatafuta pension, azeeke vizuri.
Na kibenten chake.
Kibente chake anazeeka vizuri na kibente chake. Sasa shida iko wapi? Anatafuta pension. Yaani unaweza hata usimlaumu sana. Anatafuta pension, maskini ya Mungu, umri ushamtupa mkono.
Lakini siku ya jana bi mkubwa mwenyewe ametoa machozi kuonyesha kwamba anampenda mpenzi wake. Fulani kubwa, fulani imetawala. Mr Pimbi, kwa nini unahisi hii kama ni drama kati wenyewe wanaonyesha uhalisia kabisa, penzi limenoga,
Yule mwanamke kazi yake nini? Kazi yake kubwa iliyomtambulisha,
uigizaji,
alichokifanya ni uigizaji.
au sio? Kwa hiyo wewe umetambua kabisa alikuwa anacheza sini yake pale.
Pale alikuwa anacheza sini yake na ameshalipwa na huyo mla sigara bwege huyo.
Okay, neno lako la mwisho Mr Pimbi kuhusiana na hii kitu, unaamini ni real ama drama? Kama ni drama, je, mwisho wake utakuwa vipi?
Hii ni drama Na mwisho wake ni anguko. Na anguko litamkuta huyu mla sigara bwege. Huyu ndo atakutana na anguko kubwa. Yule si bibi kizee anamaliza muda wake. Yule bibi kizee anamaliza muda wake. Sasa huyu ambaye ni kijana ndo atakutana na anguko kubwa. Kwa sababu mimi nakwambia tukio alilokuwa nalo ni hilo la kumvisha pete. Baada ya kumvisha pete ni tukio labda la ndoa. Baada ya hapo atakuwa na tukio gani?
Mambo ni mengi, mziki, vitu kama hivyo, ni msanii, penzi, vitu kama hivyo, familia, watoto baadaye. Inaweza katokea.
Mziki umeisha. Mziki umeshaisha. Hana mziki tena. Hana jipya, hana jambo ambalo anaweza kaimba watu wakamsikiliza. Mziki umeisha pale.
Teacher Kundi.
Mwaka gani? 2021. Sasa hizi 2022. Imba sasa wimbo wake.
Naogopa ambao umetoa na Mario.
Ni wa kwake. Yule sana anatembelea upepo wa Mario. Naogopa ni wa kwake. Niimbie wimbo 2022 ambao ni wimbo wake. Wewe mwenyewe unapata kigugumizi. Unaanza kutafuta nyimbo alizoshirikishwa. Kaisha, kaoza huyo msanii wenu, kaoza. Msanii wetu sasa hivi anayefanya vizuri ni Vanny Boy, Mac Voice. Ndio wasanii wakubwa na ndio wasanii wanaofanya vizuri. Na wataushangaza ulimwengu. Rayvanny ataushangaza ulimwengu. Hana makuu kijana wa watu. Very humble, very cool. Nguvu zake kubwa sana anaziwekeza kwenye kazi. Sio upuzi upuzi kama hawa vuta sigara mioshi.